Imechukua muda, miaka na mikaka watu kutusikiza na kututegea sauti zetu tukipaza bila kutuona kwenye runinga na rununu zao, ila tumeungana kuikuza na kuipanua sekta ya wanahabari upande wa redio ulimwenguni kote, pale ambapo sauti, maongezi na gumzo hufafanua zaidi stori, hadithi na malumbano kushinda hata video, kanda na nyuzi za filamu. Tumejilimbikizia mashabiki kila kona wanaotuamini na kutusikiliza kila siku. Tunawaburudisha, tunawatumbuiza, tunawachekesha na kuwachezesha bila wao kuona nyuso zetu. Ila kwenye mitandao wanatoa maoni na kusema tunawajengea na kuwatengenezea siku zao. Hongera, hongera na kongole kwa magwiji na mabingwa waanzilishi waliosimama kuijenga, kuitetea na kuinua sekta ya wanahabari upande wa redio. Mpaka sasa iko imara na iko na msingi thabiti sana. Kila dakika, kila saa, kila muda na wakati wowote nipitapo nikisikia mlio wa redio, najihisi niko mbinguni na peponi kabisa. Kwani mimi binafsi huvaa ngozi ya waanzilishi wa redio sababu ni kitu nikipendacho sana. Tukiisherekea sikukuu ya redio duniani na ulimwenguni kote, sina budi kuvitakia heri njema vituo vyote vya redio duniani, wanahabari wote, bila kuwasahau wasikilizaji na mashabiki kote duniani. Sote kwa pamoja tuendelee kuipa nguvu redio iendelee kutujuza, kutuelimisha na kutuburudisha. Katika siku hii ya redio duniani, tusherekee tofauti za sauti na mitazamo inayoifanya redio kuwa chombo cha habari chenye thamani duniani kote. Happy World Radio Day to you all. Jina langu ni Sanchez Tunje almaarufu Daktari Pesazosi.